الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza Waislamu katika kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo itakuwa ni sababu ya wao kuokoa nafsi zao na nafsi za jamaa zao kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika mambo ambayo yanamkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali inakuwa ni sababu ya yeye kuepuka moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la nasiha na kuzikubali nasaha kama hizo, maadamu nasaha kama zile zimefungamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, يقول الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا خير في قوم ليسوا بناصحين، ولا خير في قوم لا يحبون النصح. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema hawana kheri watu ambao hawanasihiani baina yao, na pia hawana kheri watu ambao hawazikubali nasiha na wala hawazipendi. Ibadallah, jambo la nasaha ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza katika kitabu chake, bali ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika mambo ambayo yanamtoa mja katika hasara. Katika sura al-Asr, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wal asr innal insana lafi khusr, na hapa kwa zama, hakika wanadamu wote, watu wote wako katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala akataja isipokuwa wale ambao watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda amali njema, kisha wakanasihiana katika kushikamana na haki, kuifuata haki, na pia wakanasihiana katika kuwa na subra katika kusimama katika haki na maudhi ambayo mja atayapata katika haki kama ile. Ibadallah, jambo la nasaha ni jambo muhimu sana kwa kila Muislamu, bali ni haki ya kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Pale anapomtaka nasaha, basi ampe nasaha za kumuongoza katika kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kunasihiana katika haki na kushikamana na haki Na kufuata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo muhimu sana ambalo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuzembea katika jambo hili, Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wale umma waliokuwa kabla yetu kwa sababu ya kuacha kunasihiana katika kushikamana na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu wa bi'sa ma kanu yaf'alun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale kufuru katika bani Israil walioacha mafundisho ya vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala katika wana wa Israil. Ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, kwa ulimi wa mtume Daud na Isa ibn Maryam alayhimus salatu wassalam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, ay bisababi ma irtakabu min al-ma'asi wal-i'tida'i ala hurumati Allah, kwa sababu ya kufanya maasiya. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika maasi na kuparamia makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha hapo, bali akasema kwa kuwa wao walikuwa wakifanya maasi na wakivuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kwa yale maovu waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo sababu ya wao kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kutolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuacha jambo la nasaha, kunasihiana katika haki, kushikamana na haki, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, kuhimizana katika kufanya mambo ya kheri na kukatazana kutokamana na munkar. Hii ni sababu iliyowafanya wao wakaangamia na kupata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ibadallah, baada wa kuona umuhimu wa nasaha katika Uislamu, katika kuhimizana kushikamana na haki na pia kukatazana kuparamia maasiya, bali kuhimizana katika kuwa na subra katika kuifuata haki na kuwa katika dini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, yushiku an tunqada ura al-islam urwatan urwatan idha nasha'a fi al-islam man la ya'rifu al-jahiliyyah. Anasema Al-Khalifa ar-Rashid Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, yushiku, imekaribia, an tunqadha ura al-islam, kuondoka faraid za Uislamu, kuangushwa faraid za Uislamu na watu kutotekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzembea katika kufuata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, urwatan urwatan, kidogo kidogo, maana kila uchao watu wanazembea katika kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kukhalifu mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha nashaa fil islam man la ya'rifu al-jahiliya, akataja sababu ya haya yote ni pale itakapopatikana katika Waislamu wale ambao hawajui jahiliya ni nini, yale mambo ambayo walikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Maana katika mambo ya jahiliya, katika maasiya waliokuwa wakiyafanya watu wa jahiliya, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na kuongoza watu katika yale ambao walikuwa wanastahiki na ni wajibu kwa wao kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la kuwa mja Muislamu haifahamu dini yake inakuwa ni madhara makubwa kwake yeye, kwa sababu inampelekea yeye kuingia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, na sheitan alayhi la'natullah yuko bil mirsad kwa kila Muislamu, kwa sababu maadamu umejitangaza na kushuhudia kuwa hapana anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamua kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ujue kuwa sheitani yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe kila unapoenda, kuhakikisha kuwa anakuondoa katika shuhuda kama huo, kuhakikisha kuwa anakutoa katika dini yako na kukuingiza katika kufru. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kutuongoza katika yale ambayo tunatakiwa tujikaribishe nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyofundisha na mambo ambayo ametuelekeza ni kuwa mja asiingilie mambo yasiyomhusu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min husni islamil mar tarkuhu ma la ya'nihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika uzuri wa Uislamu wa mja ni kuacha yale yasiyomhusu, ni kuacha yale yasiyofungamana na dini yake, ni kuacha yale ambayo hana faida na yeye hapa duniani na kesho akhera. Na katika mambo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatanabahisha katika mambo ambayo yanampelekea mja ama ni mambo ambayo hayamuhusu Muislamu bali anampelekea yeye katika hasara hapa duniani na kesho akhira, ni kuwafuata makafiri, ni kuwaiga makafiri katika mambo yao, katika ibada zao na katika sherehe zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam latattabi'unna man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuhu. Qalu ya rasul Allah al-yahud wan-nasara qala faman? Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutahadharisha umma wake, anawaambia latattabi'unna sanana man kana qablakum, latattabi'unna man kana qablakum, ay latuwafiqunahum fil ma'asi wal mukhalafat, kuwa mtawafuata wale waliokuwa kabla yenu katika maasi na kukhalifu vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuhu, hata lau kama atafuata kuingia katika nyumba ya mburukenge, basi na nyinyi pia mtaingia katika sehemu kama hiyo. Bimaana hata wakawakhalifu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kiasi gani, hata wakakhalifu vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala kiasi gani, basi na nyinyi pia mtawafuata katika jambo hilo. Shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, shiburi kwa shiburi, bimaana kiasi kidogo na kikubwa, kwa vyote mtawafuata makafiri katika jambo hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja katika mambo yasiyotuhusu ni yale ambao wako nao makafiri, bali mja kujiingiza katika mambo hayo yanampelekea yeye kuingia katika kujifananisha na makafiri, wal billah. Miongoni mwa mambo yasiyotuhusu ni hizi sherehe ambazo wako nazo makafiri, sherehe ambazo ziko katika mwezi huu na pia ziko mwanzo wa mwaka, sherehe za Krismasi, za Boxing Day, za Pasaka, za Happy New Year. Hizi ni sherehe za kikafiri, hazimuhusu Muislamu. Ni sherehe ambazo ziko mbali na Uislamu, lakini makafiri wamesimama katika kuzijenga sherehe kama hizi ili kuwapotosha Waislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili hakuliwacha, bali amelitaja katika sunna zake. An Anas radiyallahu anhu qala qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina wa lahum yawman yal'abuna fihima faqala ma hadani al-yawman qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliyya faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah qad abdalakum fihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu akielezea Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia mji wa Madina, walahum yawman yal'abani fihima yal'abuna fihima, watu wa Madina al-Aus wal Khazraj walikuwa na siku mbili ambazo wanasherehekea katika siku kama hizo.
Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ma hadhani alyawman, ni zipi hizi siku mbili ambazo nyinyi mnasherekea? Mnasherekea katika siku kama hizo mkazifanya ni sherehe na idi kwenu nyinyi. Qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliya, wakataja kuwa hizi ni siku ambazo sisi tulikuwa tukicheza katika jahiliya, tukizifanya ni sherehe, tukisherehekea katika siku kama hizo, siku mbili hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatoa katika ujahilia na akawaelekeza yale ambayo atakuwa ni yenye kuwakaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, qad abdalakum fihima khairan minhuma, Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia kwa siku zenu hizo mbili siku nyingine mbili ambazo ni bora kwenu nyinyi, ambazo mtapata thawabu kwa kusherehekea, yaum al-adha wa yaum al-fitr, siku ya Eid al-Adha na siku ya Eid al-Fitr. Hizi ni siku ambazo mja anasherehekea na vile vile anapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaondoa watu wa Madina waliokuwa wanafuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jahilia, kusherehekea sherehe za kijahilia na kuwapa sherehe na kuwabadilishia sherehe ambazo ni bora kwa wao hapa duniani na kesho akhera. Ibadallah, sherehe hizi za makafiri hazituhusu, na itakuwa ni jambo la ajabu sana Muislamu kwa yeye kusherehekea katika jambo hili na kujiingiza katika masherehe kama haya ambao anawapelekea yeye kuuza dini yake, bali kuiteza dini yake na kujiingiza katika udhalilifu kwa yeye kujifananisha na makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hutawapata wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaamini siku ya mwisho kuwa wanawapenda wale wenye kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wala ukanu abaahum au abnaahum ila akhir al-aya, hata kama ni jamaa zao, ni baba zao, ni ndugu zao, ni watoto wao, popote atakavyokuwa ni watu wao wa karibu, basi hutawapata wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya kiyama kuwa wanawapenda watu kama hawa. Yaqulu al-allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, ala wa inna min madahiri muwalati al-kuffar, tanabahi kuwa katika alama za kuonyesha kuwapenda makafiri na kuwafanya vipenzi makafiri, musharakatahum fi a'yadihim au musaadatahum fi iqamatiha au tahni'atahum bimunasabatiha au hudhura iqamatiha. Hafidhahu Allah ta'ala. Asema Sheikh Al-Fawzan katika aya hii, anasema katika alama za kuonyesha kuwa mtu anawapenda makafiri na kuwafanya vipenzi makafiri ni kule kushirikiana nao katika idi zao, bali na kuwasaidia katika kuzisimamisha idi kama hizo na sherehe kama hizo za kikafiri, bali na pia kuwapa pongezi. Mtu akamwambia Merry Christmas, Happy New Year, akatamka maneno kama haya, akawapa mapongezi makafiri, basi jambo hili linakuwa ni mwenye kushirikiana nao, bali linaonyesha upendo kwa wao, na hili ni jambo ambalo halimuhusu Muislamu. Bali akataja kubwa zaidi, au hudhura iqamatiha, bali kibaya zaidi ni mtu kuhudhuria katika sherehe kama hizo. Ibadallah, sherehe hizi hazituhusu sisi Waislamu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sherehe ambazo zinatuhusu sisi, bali mtu akazifanya anajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali anapata saada hapa duniani na kesho akhira. Yaumu Eid al-Adha wa Eid al-Fitr, hizi ni sikukuu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia Waislamu kuwa ni khairi kwao kuzifata na kusherehekea katika siku hizo. Ibadallah, tunatakiwa kufuata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, na hapa ndio tutakuwa tumeongoka na kuondoka katika hasara aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.